Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. Nakuuliza hivi, umefanya mwamala wa M-Pesa leo? Kama bado basi unapitwa na mengi, kwa sababu unaambiwa M-Pesa imeitika. Kwanza kabisa tozo za miamala zimepungua kiasi kikubwa, na bado unapata nafasi ya kujishindia zawadi iliyokwenda shule, ikiwemo mjengo mpya uliopambwa kwa furniture za kisasa kutoka GSM Hall. Fanya mwamala wowote wa M-Pesa upate nafasi ya kujishindia bima ya ajali ya miezi 3 bure papo hapo, wese full tanki, bodaboda na bajaji kila wiki, na mwishoni kabisa unapata nafasi ya kujishindia mjengo mpya. Kushiriki ni rahisi, tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kufanya muamala wowote wa M-Pesa na uingie kwenye draw za washindi za kila siku, kila wiki au draw kuu itakayokuwezesha kushinda mjengo mpya. Tunasemaje? M-Pesa imeitika, miamala iendelee. Vodacom, pamoja tunaweza. Sasa wewe unasubiri nini? Tumia M-Pesa. Punguzo la tozo limepungua kwa kiasi kikubwa sana kutoka M-Pesa. Tuma pesa popote pale kwa M-Pesa ili uweze kujishindia bajaji, bodaboda na kubwa zaidi ili uweze kujishindia nyumba ambayo imepambwa kwa furniture za kisasa kabisa. Vodacom, kazi ni kwako, kazi iendelee. Karibu sana kwenye show la kijanja na Vodacom tumewakaribisha kwa ukubwa kabisa. Na wewe kama mwanangu nakwambia tumia Vodacom kwa sababu Vodacom ndo wajanja, M-Pesa ndo ujanja. Mtumie mwanao pesa kwa kutumia M-Pesa, enjoy maisha kwa kutumia M-Pesa. Inakuaje? Ni freshi, ni poa. Ili Wasafi TV. Wakati tunaanza kazi zetu za utangazaji ndio umepewa nafasi sasa ya kuonyesha ile talenti yako, afu unaambiwa aya, tuonyeshe kile ambacho unacho ili tuweze kukupa nafasi kwenye Wasafi Media. Mambo vipi? Mimi naitwa Mo Town Sanya, nipo hapa na unaitazama Wasafi TV, na leo nimekuletea pindi lako la kijanja kabisa. Hivi ni kweli kwenye TV yako unatakiwa kukaa hapo hapo kwenye TV yako, kwa sababu unatakiwa kujua vitu vingi ambavyo vinatokea kila kona ya mtaa, kila chocho ya mtaa na nembo ya mtaa. Niko hapa kwa ajili ya kukupa kila kitu. Ririzio ririzio, ni siku nyingine tena, kaa hapo hapo kwenye TV yako. Abdi Shoes, miguu mikali OG, unapata viatu vikali classic vya kijanja. Unyamwezi ni mwingi pale Msimbazi, Kariakoo. Oi, leo niko na polisi feki. Unapita njia ambayo unakutana na mtu anakuambia kwa nini unafanya mahojiano hapa, inakuwa ni unyama sana. So leo na vitu vingi sana, kapo hapo kwenye TV yako, tunaenda kufanya maajabu zaidi. Africa is watching. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh babu.
Kinyamwezi kabisa.
Kinyamwezi jomba.
Wanakuita nani?
Mimi wananiita Yohana.
Yohana mtazamaji au Yohana mbatizaji?
Yohana mtazamaji.
Bwana, hebu niambie kwanza jina lako, unajua maana yake ni nini?
Jina langu? Jina langu sijui.
Haujui? Sasa kwani una jina afu hujui maana yake?
Sasa mimi nimelipata tu, nimeitwa na wazazi, ila maana yake sijui halisi jomba.
Ukaishi nalo hivyo?
Nikaishi nalo, si unajua tena.
Kabisa. Wewe kanisani sana?
Kanisani? Sio sana kivile ndugu.
Yohana unajua liko kwenye Bible?
Lipo. Lipo kabisa jamangu, lipo sana.
Chachi sasa inakuwa.
Chachi si unajua tena mwanangu. Mazingira yanafeli.
Hivi ngoja nikuulize swali ambalo nilikuwa natakaga niwaulize watu wengi sana.
Sawa sawa.
Wewe upo duniani kwa ajili ya kufanya
nini? Duniani? Yaani mwanangu mimi naojua duniani hapa hivi kwa ajili ya kuishi tu. Ila maana yake sijajua maana yake sana kiundani zaidi, maana sijawahi kufuatilia.
Wewe unahisi una deserve kuishi?
Deserve? Sijajua.
Hujui yani kama yani uelewi yani kama
Sijui kabisa yani. Sielewi yani, si unajua tena. Kama vipi unaweza kunirekebisha mambo yanakaa bomba.
Njoo mwanangu. Njoo na wewe, njoo mwanangu. Njoo tupige tubonge hapa story kidogo. Hasa unaficha nini? Njoo bwana, unaweza salimia tena watu wazima. Msalimie bro hapa.
Marahaba sijui.
Njoo sogea hapa sasa. Mbona unakuwa muoga muoga?
Unaogopa maiki nini?
Ongea na bro hapa.
Vipi?
Fresh.
Habari za siku.
Safi bwana.
Mnasemaje huko?
Tuna usemi ndugu yangu.
Watu wazima.
Watu wazima yani. Mambo yanaendaje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa
Bwana habari zenu jamani?
Au sio? Good good.
kabisa. Kama kawaida
Au sio?
Habari zenu jamani?
kabisa. Kweli.
Marhaba, vipi mnaendeleaje? Bwana kuna nini hapa jamani?
Hapa
Mnafanya kitu gani hapa?
Jana.
tunahojiana.
Mnahojiana kitu gani? Mnahojiana kitu gani hapa?
Sijajua.
Ah, ngoja kwanza, wewe unamhoji kitu gani wewe? Wewe unahojiana kitu gani na huyu jamaa?
Si maisha. Tulikuwa tunaulizana kuhusiana tu na maisha, lifestyle tunavyoishi vijana na nini, yeah.
Unajua nyinyi mnafanya masiara. Huu mtaa uruhusiwi kurekodi. Kwani mnafanya hivyo? Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetoka hapo hivi jamangu kaniita huko.
Kweli. Ehe.
Kaniambia
Ah, ngoja kwanza, umesikia usiniambie kama unashoot. Umesikia? Umetoka wapi?
nimetoka hapo hivi jamangu kaniita hapa.
Na wewe?
Mimi nachunga ng'ombe hapa.
Unachunga ng'ombe. Alafu ng'ombe ni machungia ng'ombe?
Kwani wewe sio mwenyeji huko?
Eh?
Wewe sio mwenyeji.
Mimi huko sio mwenyeji.
Ah, okay. Sasa hebu tuelezane. Huu mtaa uruhusiwi kufanya shooting yote. Sasa unakubali vipi wewe kushutiwa wakati nani?
Sijakubali.
Hapo unafanya nini hapo?
Sijakubali ndio maana niwaambia.
Ah, ngoja, umemwambia kitu gani? Kwa sababu wewe ndio umekubali kuhojiwa na kuulizwa unahojiwa kitu gani? Na huu mtaa uruhusiwi kuhojiwa. Kwa sababu usingekubali wewe kuja hapa, hao wasingekusimamisha. Umesikia?
Haya.
Unaelewa? Sasa kwa maana hebu ngoja nita defend hapa. Ah, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri. Hebu umesikia? Kwani wewe kwani huu mtaa uruhusiwi kufanya mahojiano?
Sawa.
Sio mtaa wa viongozi huo. Unasikia? Ngoja niite kwa sababu nyewe unajua nyinyi mnafanya masiara. Unajua nyinyi mnafanya masiara na serikali nyewe kwa sababu haiwezekani wewe unafanya kuhoji. Alikuwa anakuhoji kitu gani?
Hajanioji kitu yani.
Eh?
Hajanioji kitu.
Hajakuhoji kitu, hebu naomba useme ukweli, umesikia?
Kaniambia
Unajua mimi napenda mtu anayesema ukweli. Ah, ngoja kwa hebu mnahojiana kitu gani hapa? Na huu mtaa uruhusiwi kuhojiwa. Na wewe unaomba unachunga ng'ombe hapa. Hii sehemu ya kuchungia ng'ombe?
Sasa ndio tunakuelezea.
Ah, sawa, ndio na mimi nataka ongea huyu, umesikia? Mimi nataka ongea, ehe, mlikuwa mnaongea kitu gani?
mimi kaniuliza umetoka wapi?
Ehe.
Nikamwambia nimetoka hapo juu.
Ehe.
Hapa hivi. Mimi nilikuwa napita zangu, kaniita oya njoo.
Ndio nasemaje huu utaratibu mtaa huu.
Sasa nikamwambiaje, mbona una maiki?
Ngoja basi.
Kwa hiyo mi nitaongea kwenye maiki. Akasema wewe ongea tu sijali.
Lakini mimi hapa aliniambia ni mwenyeji hapa ndio maana
Mimi sijamwambia kuwa mimi ni mwenyeji, hapana.
Ah. Ngoja wewe mwenyeji sio mwenyeji? Wewe unakaa wapi?
Hapo hivi.
mimi sikiza basi nikuelezee bro.
Hebu nielezee ilikuwaje. Mimi lakini mimi nataka sitaki uongee wewe, nataka ongee yeye. Yeye ni mwenyeji si mwenyeji?
Eti wewe sio mwenyeji?
Mimi sio mwenyeji wa hapa.
Mimi nilikuwa nimekaa pale umeona? Nimekuja na washikaji zangu tunakuwa tunashuti shuti, si unanielewa. Kwa hiyo nilivyomuona brother nikamuita, nikamwambia mwanangu hebu njoo. Nikamuuliza wewe si mwenyeji hapa? Ananiambia ile eneo analijua.
Alafu unajua kitoke utaratibu.
Ngoja basi nisikilize.
Ah, subiri kwanza.
Na akanielekeza mpaka kanisa la nani lile liko wapi? Si kanisa gani unaniambia? KKT.
Mimi nikamwambia KKT kwa hapo hivi. Maana ubango wake ule pale. Kila mtu akija hapa lazima aone ubango uko pale wa KKT.
Na yeye wewe si mwenyeji lakini shika mic.
Hapana.
Hebu naomba umesikia? Hebu kitu moja chumaa, huwezi kuongea na askari. Alafu wewe umekaa hapa. Hebu naomba basi, hebu chuma dogo na chumaa hapa. Umesikia? Hebu umesikia? Hebu naomba chumaa chini basi. Umesikia? Umesikia? Usinani ti sheria bila shuruti. Mbona wewe unani nani? Ehe, hebu naomba nieleze vizuri ilikuwa vipi wewe? Wewe mtaa hujui kama kuna haitaki kurekodiwa? Eh? Hapo unasema uongo kwamba huu mtaa wewe sio mwenyeji. Wewe unaishi sehemu gani? Unaishi mtaa gani? Nani nyumba gani?
Nimekuja hapa wiki hata haijaisha.
Eh?
Haijaisha wiki. Wewe si mwenyeji?
Mimi mwenyeji, ila mwenyeji wa huku Bunju huku.
Ehe.
Nimetoka huko nanili, nimetoka kuchungia huko, sijui wapi, huko chini huko.
Nakupata afande.
Sasa nimepita hivi.
Afande nakupata afande, nakupata.
Nini kimetokea? Kuna nini kimetokea hapo?
Hapa bwana kuna vijana wanafanya mahojiano kwenye mtaa ambao hauruhusiwi.
Sasa na mwingine anafanya machungo, anachunga ng'ombe sehemu ambazo haziruhusiwi. Umesikia? Kaa chini.
Nielekeze ni mtaa namba ngapi afande? Over.
Bunju ukipita darajani unaingia kulia.
Sasa kama ni mtaa Bunju afande, inabidi hapo moja kwa moja ije cruiser, nije na askari tukamate nao. Wangapi?
Ni wawili, over kamanda, wawili.
Sasa kama wawili hapo, chukua pingu kabisa au hujabeba pingu. Over.
Over afande.
Hebu nipe taarifa kamili. Sijakuelewa, nipe taarifa kamili afande. Over.
Taarifa kamili hapa nyuma ya sokoni hapo kuna mtaa unaingia kulia hapo, utatukuta tumesimama hapa.
Kuna
Kaa chini, umesikia? Kaa chini. Kaeni chini, umesikia? Okay, naomba defender haraka sana hapo. Over afande.
Tunaongea na askari cruiser kwenye 102. Over anakuja. Over.
Muongee naye kivipi?
Over afande.
Muongee naye kivipi?
Hebu nishikie mimi niongee. Shika mic.
Mi kwanza mimi nimefanya.
Over, over, tayari cruiser imepatikana afande. Over.
Afande over, nakupata afande, nakusubiri.
Sema ni mtaa namba ngapi afande? Over.
Huu mtaa mama namba ngapi huu?
Ndo kaja kaingilia.
Huu mtaa unaitwaje?
Over, over, afande, over.
Mama?
Anasema huu mtaa wake ni Bunju soko jipya.
Unaitwa Bunju B soko jipya. Mtaa nini? Ah, unaitwa Ima Road. Jema Road afande, over. Nasubiri gari hapo. Unataka kwenda wapi sasa? Nikwambia okay hapo. Umesikia? Mama. Ah, huu mtaa hauruhusiwi. Kwani una taarifa kwamba huu mtaa hauruhusiwi?
Shida ni kwamba hawajatoa taarifa kwa mjumbe wa eneo. Hiyo pia ni kosa, lakini mnapokuwa mnaingia katika eneo hili inapaswa mimi kama mjumbe nipate taarifa. Pia hata serikali ya mtaa haiko mbali, ni hapo.
Ndio.
Itakuwa tupate taarifa.
Sasa
wengi wengine
Okay, afande, nimeshaupata.
Serikali ya mtaa.
Afande nakupata afande, lete gari haraka sana.
Sasa sikiza nikwambie.
Tayari tupo kwenye ramani, tunakaribia hapo. Over.
Over afande, over, over.
Afande.
Naam, naam.
Labda tuweze kuwaombea msamaha vijana wangu. Ni kweli ni kosa walilofanya sio vizuri.
Bwana mkae basi chini basi. Umesikia? Hebu mkae chini wewe na umesikia. Hebu namsikiza mama, naam.
Naomba waombee msamaha kwa siku nyingine huwa anafuata taratibu za kisheria za kiserikali toka ngazi ya mjumbe kuelekea serikali ya mtaa.
Naam, naam.
Hiyo niwape tu labda onyo. Naomba muwasamehe kwa leo, lakini mjue kuna ngazi. Kuna matatizo yanaweza kawakuta kama haya. Je, hawa
Afande, unaweza
Afande nakupata afande.
Sio vizuri.
Afande tusamehe bwana, tulikuwa tunashoot watu tuna nyamba.
Over afande nakupata afande nakupata. Mama namsikiliza, haina shida.
Ndio maana nimeomba mimi kwa niaba ya mjumbe wa namba 24 nimeomba wasamehe, wamekiuka sheria. Pia na sisi tutawahitaji serikali ya mtaa.
Lakini huyu anaongea ameweka mikono mfukoni, unajua anatisha. Nikwambia kaa chini.
Kwa nini kuna kwa hiyo ni afande bwana wewe?
Mimi ndo ni
Yaani unaongea unakaa chini, mwenzio anakaa chini. Kwa nini unafanya
Inakuwa sio vizuri.
Basi tusamehe.
Mimi naomba tu afande, tutawahitaji kwenye uongozi.
Naam, naam.
Tutaongea nao.
Naam mkuu. Afande.
Kama kawaida yetu wanaokuwepo kwenye eneo la tukio wote tunabeba, tutaenda kutana nao kituoni. Over.
Afande over, kuna mazungumzo kidogo yanaongelewa hapa lakini haina shida, nyinyi sogeeni, lakini haina shida. Kuna mambo tunazungumza kama mjumbe hapo. Over.
Kama kuna watu ambao wahusika pale, unajua sasa wote tunakuja kubeba, wote wanaokuwepo eneo la tukio wote tunabeba afande. Over.
Over afande, nakupata.
Kaka. Oa kaka.
Over afande, tumekaribia. Basi sisi usije mkatupa lawama afande, tunakuja kubeba wote wanaohusika. Over.
Afande. Eh bwana, wewe. Umesikia? Mama.
Mama achana naye yule, tutamalizana naye.
Afande, Unasikia?
Hamna shida.
Poleni.
Changamoto za kazi.
Poleni, lakini siku nyingine mjue kuna uongozi wa sisi wa nani wa wajumbe.
Haya mama.
Ila mimi niwaambia msamaha ni kosa kubwa.
Over afande, nakupata, haina shida.
06 84 18.
8 10 92. Haya mama, nakupigia.
Andika mama mjumbe.
Mama mjumbe.
Utanipigia ije huku nijue kitakachoendelea.
Sawa, hamna shida mama. Haya mama.
Basi naomba tuwasiliane.
Haya mama.
Ngoja.
Haya.
Mama, samahani, naomba tuongee kidogo. Haina shida mama, sema yule kaogopa kule kwa sababu mimi nilikuwa nisha kuzungumza, nilikuwa nikusikiza kwamba uzungumze. Haina neno, limeisha mama, tutalimaliza.
Aha.
Haina shida, tutalimaliza wale neno, sio na wasiwasi.
Lakini wameshakaribia.
Wao wamesha nini? Ngoja wastopishe wanakuja, ngoja wavizie kwa pale kona pale alafu nani? Niwaambie wasanii, haina shida mjumbe.
Bichi, wewe unapenda kufanya nini sana?
Bichi mimi kazi yangu ya kuvua.
Ah, unasikizaga redio, taarifa habari nini?
Hamna. Sina upenzi nazo.
Kwa nini sasa? Serikali juzi bwana, kupitia nani, mbunge Steve Nyerere ilitoa tamko kwamba watu hawaruhusiwi kutembea kwenye jua kwa muda mrefu. Wewe ulitembea umbali, umetembea umbali gani leo?
Kwa umbali sito, lakini mimi natoka kwani kwa umbali sitoujua, lakini si umbali sana kama kilomita 3 au kilomita 1 hamna hiyo. Kama ni moja au pia ni nusu nusu yake.
Lakini si ulisikia hiyo taarifa hiyo?
Kwa taarifa hiyo sija.
Njoo kwa hapa kwa sababu hapa tumekaa vibaya. Egemea tu hapa. Kaa kwa hapa ili mimi nikuone vizuri. Tuangalie kamera. Geukia kamera. Usiogope bwana. Hiyo taarifa ulisikia?
Hamna.
Sasa wewe unamshauri nini labda mbunge Steve Nyerere?
Kwa mshauri wake mzuri tu kwa hamasa watu.
Kwa kweli watu wanatakiwa wasitembee au sasa
Wakae tu na kujihadhari, kutafuta kitu chochote kwa hadhari, kumiliki na jua kitu chochote yani. Kama kofia ni mwamvuli.
wewe mwenyewe hauna hivyo vitu sasa.
Sasa ndo hapo sasa.
Inabidi tuvitafute bwana hivyo, kwa sababu unajua tena mtu kama Steve, mheshimiwa Steve Nyerere akishaongea hiyo, asije tena akaja akasema ya nini mie, si unajua zile.
Ndio.
Si unamjua lakini mbunge.
Hamna kwamba kama hivyo. Kino tu sasa hivi tunajua misheni kila mtu angalia mambo yake.
Baba, habari zenu?
Salama kwema.
Vipi?
Safi.
Mbona mnatembea juani? Eti leo?
Hamna, sijatembea, mimi sijatembea.
Mbona mnatembea juani vipi bwana?
Hamna, tunafanya mazoezi.
Hamjasikia nani serikali kwamba imetoa agizo kwamba hamna mtu kutembea juani?
Sisi tupo kwenye kimvuli.
Eh?
Hakuna mtu ambaye ametembea. Labda huyu bro ndo niko.
Eti mimi nakuuliza, mimi naongea na huyu, siongee na wewe.
Ah, sawa, samahani.
Eti. Over afande, nakusikia afande, ngoja over afande. Eti hamjasikia?
Hali ikoje maeneo yako hiyo? Over.
Mimi niko Kunduchi, over afande, over afande. Eti.
Sheria imeanza kufuata, tutembea juani. Over.
Afande, naona sheria haijaanza kufuatwa kwa sababu kuna kijana hapa. Kuna bwana naomba tie, naomba umesikia? Naongea na wewe. Bwana. Afande.
Nakupata afande. Over.
Over afande. Sasa nadhani hii sheria haijaanza kufanyiwa kazi kwa sababu unaona kuna kijana amepita yuko hapa anafanya mahojiano na alikuwa anatembea juani. Over afande.
Ila jeshi na hairuhusiwi kutembea mchana. Huu ni muda wa mchana wa shughuli. Over. Kwa nini shughuli zinaendelea afande?
Sasa wewe hujasikia hilo nani tangazo la serikali?
Over.
Serikali imesikia, lakini ndio hivyo hapo sina kofia mimi ndio naweza kutongana zangu kula.
Afande. Over.
Huyo afande huyo.
Oe, nenda msikitini
Hebu
Over afande.
kwanza.
basi malizana naye.
Nakupata over.
Muombe tu msamaha.
Kuna lolote?
Eh bwana. Afande, unasikia afande?
Pata afande. Over.
Kwani wewe hujasikia nani agizo hilo?
Agizo mimi sijasikia. Sababu sio na kudhari
Mshike.
Sasa hebu naomba kitu kimoja.
Muombe tu tuongee.
Afande.
Oh, mimi muda msikitini huo.
Over afande. Kama kuna lolote nilete hapo pila. Fata afande, maana tuko maeneo ya lolote hapo afande. Over.
Afande nakupata afande, lakini sasa huyu analeta ukaidi kidogo afande. Eh bwana, hebu naomba tuchome kidogo.
Afande wapo wangapi afande? Mimi nakuja na pila afande.
Mimi ndo msikitini, mimi ndo msikitini, muda msikitini.
Sawa ndio, lakini sasa msikitini haitakiwi uvunje sheria.
Hamna sasa kwa sababu mimi sio kufanya kusudi.
Umesikia?
Kwani umefanya makusudi?
Mimi sijafanya kusudi, mimi ne huyu ndo kasimamisha.
Sija wewe umekuja mimi si ndo nimekusimamisha.
Ngoja kwanza afande.
Kwa sababu wewe afande, ngoja kwanza tusikilize.
Subiri kwanza. Bwana, hapo naongea na afande, naongea na mimi.
Wewe usitake basi tumenyamaza. Tunakuwa tumenyamaza na kama unatuchukulia poa sasa.
Over afande, tuelekeze maeneo gani hapa?
Kwani shida sisi tumefanya nini mwanangu?
Ni hapa nje ya kuja Kunduchi hapa afande, over.
Sijui kwa sababu mimi ndo napita Makwange, mimi ndo napita hapa kasimamisha hapa.
Unajua mimi nimekusikiliza muda wote.
Afande.
Ah, mambo haya bwana, kwa mimi sitaki kusimama.
Nipe maelekezo afande.
Hebu ndio.
Hebu ongea na huyo afande, ongea naye.
Na tunaongea nini? Naongea nini? Hebu tuache bwana.
Umesikia? Umesikia?
Sheria afande
Kwa mnakimbia?
Sio kama nakimbia. Mimi kwamba mimi nenda msikitini, mimi nenda msikitini.
Bwana usikimbie na
Sasa muda huu saa ngapi? Angalia saa hii saa ngapi?
Ah, ndio anasemaje? Hebu ongea afande, hebu ongea naye, ongea naye afande.
Hebu angalia hii saa afu sikiza hiyo nini?
Kijana unasemaje hapa?
Ongea, ongea, ongea.
Afande. Ah, hem tusamee bana.
Afande.
Hebu tuondoke mwanangu. Sikiliza, mimi ndo niliokuita hapa au sio? Na mimi ndo nafanya mahojiano na wewe au sio?
Ndio.
Wewe nenda, mimi nitamalizana naye au sio?
Yeah.
Wewe nenda.
Afande, over afande.
Nenda kimbia. Ah.
Usikimbie kamata, ataita defender liko huko mbele.
Afande.
Basi muombe msamaha, muombe msamaha.
Sasa mimi nakuomba msamehe kwa sababu sijui, kwa sababu kanisimamisha hapa ndo kaambia kweli ni wajibu kutafuta kofia, mbona huna?
Naomba tusamee. Tusamee. Naomba tusamee.
Ni
Tusamee.
Ah, kwa nini hujavaa kofia?
kweli kwa sababu kazi yangu mimi ya nini uvuvi.
Afande, over. Kwa nini hujavaa kofia?
Kazi yangu ya uvuvi na kofia labda kwenda nao baharini, lakini muda huu labda kwenda baharini kwa leo siku ya Ijumaa kama mimi lazima mpumzike.
Eh.
Kwa sababu leo Ijumaa siku kubwa lazima mimi mpumzike.
Lakini tangazo hujasikia tangazo?
Kamtongani. Tangazo sikulisikia kwa sababu nijua kwamba mimi siwezi kwa mambo ya kufuatilia mambo ya redio mipira kwa sababu sina hobi nayo.
Ndio, ndio.
Ndio kaamba hilo, ndio kaambia huyu bwana hilo ni la kweli. Akasema la kweli tutafanya kazi kutafuta kofia kutembea mwamvuli.
Tutafanyia kazi
Lakini agizo hilo umelisikia afande?
Agizo umelisikia kwa huyu.
Asaf.
Hujanielekeza ni njia gani nije afande.
Tunaomba tusamee basi.
Sasa ndio akasema hivi waombe msamaha. Ngomba naomba msamaha ndio mwenzetu ndio mmeng'ang'ania na mimi muda huu saa ngapi?
Sasa wewe unaenda kuvua kule umesema na bichi.
Saa 10 kasoro na mimi ndo zangu bichi yani kwa siku ya leo si twapumzika.
Bichi tena uende.
Kwa siku ya leo twapumzika ni bichi kwa ndo zangu kula tu.
Ah, sawa.
Nikwambia ndo zangu kula. Sababu nakaa Mtongani mimi sijakula.
Ujala eh?
Hela yangu hii hapo, hela hii ndo zangu bichi ndo zangu
Afande tusaidie basi.
Sasa umesikia?
kula.
Sasa kwa nini nasema hebu agizo hujalisikia, hujalisikia?
Agizo tumekwambia kweli kama mimi sijalisikia.
Tunaomba tusamee. Yaani pointi hapa ni hivi, tumuombe tu msamaha.
Yaani huyu mimi naomba sasa tusamee, hilo agizo tutalifuatilia.
Haina haja tumsamee. Yaani wewe tusamee, ndio.
Afande, umesikia afande, unasikia?
Tusamee.
Yaani huyu anasema kwamba yeye agizo hajasikia, lakini serikali imetangaza agizo kwamba hamna kutembea juani.
Ndio maana tumeomba nini? Msamaha. Tuombe msamaha. Tupige chumae.
Weka ongelea afande.
Magoti tena.
Chumae tu.
Naomba mnani? Maana unajua vitu vingine mnati
Tunaomba utusamee. Tunaomba utusamee. Tunaomba utusamee.
naomba bwana jamani. Naomba msirudie.
Hatutarudia tena.
Afande.
Tayari.
Afande, over.
Hii itaongezea pamoja mwanangu.
Barabara ni kona ya ngapi afande? Over.
Okay afande, sawa over afande.
Hapo. One love, nipe tano. Tupo naye bwana, tuko tunakuzi. Poa mwanangu. Haina noma.
Bwana. Bwana hebu unapeleka wapi ng'ombe yako sasa? Kwa nini unachungia maeneo haya? Kwa nini unachunga maeneo haya? Eh? Umewatoa huko vipi? Kwani ndio machungu yako hapa? Kwa nini unachungia sasa?
Ile eneo unajua la nani la media.
Na ni sheria gani inakufanya uchungie hapa?
Unajua kama ile eneo la Wasafi Media.
Afande, afande kuna mchungaji mmoja anachunga ng'ombe hapa sasa nadhani amekiuka sheria kwa sababu anakuchungia sehemu ambayo sio
Muombe tu msamaha.
Naomba msamaha.
rasmi.
Ongea naye tu muombe.
Afande, over.
Naomba msamaha.
Afande, eneo ni la pembezoni mwa jeshi afande. Kama kuna watu wanachunga maeneo haya afande, ni kosa hilo afande. Over.
Sasa afande amekiuka sheria, amevunja sheria hapa na ng'ombe wengi sana.
Ng'ombe anaelekea.
Hebu kaa chini, hebu kaa chini kwanza.
Tusamee bana.
Ah, bwana umesikia?
Hebu ngoja kwanza.
Bwana mimi siwezi kuongea.
Omba muombe tu msamaha. Hebu muombe msamaha.
Bwana afande, unajua anashindwa kutia sheria.
Basi kaka, nisikilize basi mimi.
Naam.
Naomba tusikize, si kama alikuwa ajui. Unaelewa? Ndio maana anasema kama anakuomba msamaha. Sasa ukianza tena kuleta mambo mengine.
Ndio. Ah, sawa sawa.
Hebu muombe msamaha. Alafu mifugo yake imeelekea kule.
Ndio naomba msamaha. Kwa naomba msamaha.
Amekuomba radhi.
Kwa hiyo hujui sheria kama anatakiwa usichungie sehemu ambazo kama hizi.
Toa taarifa kamili
Poa mwanangu.
Oa.
Poa mwanangu, au sio?
Oa.
So unacheka unacheka. Kwa hiyo pale unamcheka ule dogo mpaka anaona kabisa unacheka.
Ila ule mpepa yeye anachekesha.
Mbona kabadilika Kiswahili ghafla?
Huyo alikuwa mtaki.
Mimi naenda bichi kula.
Eh? Eh?
Mimi naenda bichi kula. Leo siku kubwa. Lazima tuswali sendi wapi? Sendi kuvua.
Yaani mimi siendi kuvua samaki leo.
Eh bwana, release wa release, naitwa Motown Sanya. Sasa hivi nakupeleka kwenye Gonga Beat, muda tena wa kuenjoy, kurelax. Sema sasa hivi nataka niende worldwide, au sio bwana? Piga Gonga Beat pale ya Chris Brown, ngoma fulani hivi ambayo kila sehemu ukisikia yeah yeah yeah, unyama unakuwa ni mwingi. Nembo wa mtaa Motown Sanya, twenzetu, bado pindi linaendelea. Yaani ni muda wa kurelax, una enjoy, afu inakuwa unyama ni mwingi eti.
Motown Sanya. Motown Sanya.
I don't know. I don't know.
Sasa
Yeah, yeah, yeah.
wewe
Yeah, yeah, yeah. I wanna be tonight. Yeah, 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 yeah. I wanna be tonight. Yeah. Ah, ah, I wanna be tonight. Ah, ah, ah.
waonyeshe sauti sasa. Hatari mwanangu.
Ah.
We.
Now see,
Yeah.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I wanna be tonight. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I wanna be tonight. Ah, ah, ah. See tonight.
Wewe.
Ah, ah, ah. Die tonight.
Hatari.
I wanna see tonight. Yeah.
Maisha. Malizia.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I wanna see you tonight. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Tonight, tonight. Ah, ah, ah. Tonight, tonight. Ah, ah, ah. Tonight, tonight.
Nakuuliza hivi, umefanya mwamala wa M-Pesa leo? Kama bado basi unapitwa na mengi, kwa sababu unaambiwa M-Pesa imeitika. Kwanza kabisa, tozo za miamala zimepungua kiasi kikubwa, na bado unapata nafasi ya kujishindia zawadi iliyokwenda shule, ikiwemo mjengo mpya uliopambwa kwa furniture za kisasa kutoka GSM Home. Fanya mwamala wowote wa M-Pesa upate nafasi ya kujishindia bima ya ajali ya miezi 3 bure papo hapo, wese full tanki, bodaboda na bajaji kila wiki, na mwishoni kabisa unapata nafasi ya kujishindia mjengo mpya. Kushiriki ni rahisi, tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kufanya muamala wowote wa M-Pesa na uingie kwenye draw za washindi za kila siku, kila wiki au draw kuu itakayokuwezesha kushinda mjengo mpya. Tunasemaje? M-Pesa imeitika, miamala iendelee. Vodacom, pamoja tunaweza. Sasa wewe unasubiri nini? Tumia M-Pesa. Punguzo la tozo limepungua kwa kiasi kikubwa sana kutoka M-Pesa.
Tuma pesa popote pale kwa M-Pesa ili uweze kujishindia bajaji, bodaboda na kubwa zaidi ili uweze kujishindia nyumba ambayo imepambwa kwa furniture za kisasa kabisa. Vodacom, kazi ni kwako, kazi iendelee. Karibu sana kwenye show la kijanja na Vodacom tumewakaribisha kwa ukubwa kabisa. Na wewe kama mwanangu nakwambia tumia Vodacom kwa sababu Vodacom ndo wajanja, M-Pesa ndo ujanja. Mtumie mwanao pesa kwa kutumia M-Pesa, enjoy maisha kwa kutumia M-Pesa.
Asante, nakushukuru na nakushukuru tena na nashukuru kwa muda wako. Nashukuru na familia yako ambao mmekaa pamoja na mnanitazama kwenye TV Wasafi TV. Hivi ni kweli kwa leo sina la kusema zaidi ya kusema muda wako ni muhimu sana kwangu na nauheshimu sana. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe tukutane tena next time kwenye Wasafi TV, lakini baadaye baadaye nini nini tutakuwa tunafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo show ni kali na unyama ni mwingi. Behind the camera Baba Nahi ya Chuma TZ, Chobi Dar es Salaam, Awabi na dereva Ali. Vile ambavyo nafanya ni vile ambavyo nilianza na vile ambavyo mimi namaliza. Abdi Shoes kachukua viatu vikali OG kabisa, original au vipi? Nembo ya mtaa inasema I see you next time.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.